بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: رأس العقل بعد الدين التودد إلى الناس واصطناع الخير إلى كل بر وفاجر. Ndugu zangu Waislamu, kumalizia unwani ambayo twaendelea nayo kuhusu masala ya hubu dhati wa hubu lghair. Nafikiri yale machache tulioafikiwa na tuliobahatikiwa kuyazungumzia katika khutba mbili zilizopita zaidi kuhusu hubu dhat, masala ya kujipenda ambao ndio msingi wa kwanza, tutatosheka nayo, na leo tumalizie na upande wa pili wa hubbul ghair. Katika kumalizia upande wa pili au kabla, napenda kuashiria kuna baadhi ya wafuatiliaji wetu walituomba ama walituuliza yale maneno baadhi tuliyoyanukuu ya wataalamu wa nyanja hizi za kisaikolojia. Mmoja na wote wawili ni wanawake hawa walioandika makala haya marefu. Mmoja ni Dr. Samia Abdul Majid na wa pili ni Profesa au al-Ustadha Hala Kadhim, na wote hawa mtu aweza kuyatafuta makala yao katika mitandao, wameyapanua kwa urefu. Ndugu zangu wapendwa, kama mwakumbuka, siku ya kwanza nilizungumza kwamba tabia ya kupenda mwenzako kama mwanadamu unayo katika maumbile, lakini uwepo wa tabia hii hauna nguvu kama uwepo wa tabia ya kujipenda. Kwa hivyo tabia hii yahitaji kulelewa, yahitaji kukuzwa, yahitaji kupewa nguvu kupitia malezi ya nyumbani, malezi katika taasisi na zituo za elimu, malezi au mazingira ya jumla katika jamii yana mchango, kwa sababu tukiwasoma wataalamu wa upande wa kimalezi watuambia kwamba mwanadamu aleleka na zombo zingi. Chombo cha kwanza ni nyumbani, chombo cha pili ni madrasa au skuli au chuoni, Chombo cha tatu ni mazingira ya kijamii kwa jumla, zikiwemo ndani zombo za utangazaji, mazingira, marafiki, mtaani, mila, dasturi, miondoko ya ile jamii. Zote hizi zachangia katika kusinyanga ile au ule utu, personality ya mtu mpaka inapotengenezeka ikasimama kamili. Kuna ziungo zingi ambazo zimechangia. Kwa hivyo hii tabia pia yafuata mambo haya, na ndio utaona katika barnamiji ya mitumi wote ilikuwa katika mambo ya kimsingi waloyaweka mbele katika maisha yao wao kama mfano kwanza kimatendo, kabla ya kufundisha watu, na katika mafundisho ya kuwalelea wafuasi wao utaliona suala hili la hubbul ghair, kuwapenda wenzako. Uislamu ama mitumi kwa jumla lilipa kipaumbele sana, na ndio ile aya saa zote kutoka tuanze hii khutba mimi naisoma, ambayo na sisi twaisoma katika kila maulidi, katika kila nyanja. Mwenyezi Mungu akimueleza baadhi ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akituambia sisi laqad jaakum rasulun min anfusikum, amewailia nyinyi mtumi anayetokamana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, yamuuma yeye, yamsinya yeye, yamuhuzunisha yeye, wakati nyinyi mkiwa wakaidi, yani kukataa yale maongozi ambayo amewaletea. Harisun alaikum, anapupa sana, ana hamu sana muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, na kwa waumini ni mpole na ni mrahimu. Ukiziangalia sifa hizi zote zilizotajika hapa, sawa sifa ya al-izzatu ala nafs, azizun alayhi, au sifa ya alhirs, harisun alaikum, au sifa ya rafa, au sifa ya rahma, raufun rahim, zote hizi zatoka kwenye msingi muhimu, nao ni msingi wa kuwapenda watu. Kama humpendi mtu huwezi kusikia utungu akipotea. Kama humpendi mtu huwezi kusikia utungu akiharibikiwa. Kama humpendi mwenzako huwezi kuwa na pupa katika kumwongoza. Kama humpendi mwenzako huwezi kuwa rauf, mpole kwake. Kama humpendi mwenzako huwezi kuwa na nini? Na rahma kwake. Sasa sifa zote hizi anazotajwa nazo Bwana Mtume na alizopambwa na Qur'ani, ukizifuatilia moya baada ya moya, zarudi katika msingi muhimu, nao ni msingi ilikuwa akiwapenda watu wake, sio Waislamu waliomkubali peke yake, mpaka wapinzani wake waliomkataa. Sio wapinzani wake tu waliomkataa, mpaka wale waliokuwa safu ya mbele katika kumwadhibu, katika kumtukana, katika kumchafua sura zake na katika kumfanyia kila zitimbi za kumwangamiza. Lakini yeye alikuwa bado ana hamu, ataka waongoke. Na ndio katika Suratul Kahfi ile dhiki alizokuwa nazo, hamu aliyokuwa nayo, huzni ilifikia mpaka Qur'ani kuteremka kumwedhea apunguze. Ati tuelewane jamani, ni Qur'ani inapokuya kukwambia punguza jambo zuri, ni maana wewe umezidisha sana. Ndio ikamwambia likaja kama lawama, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Wewe umehufika kiwango cha kujiangamiza nafsi yako. Ukiwa na maradhi utaangamia. Sababu ya kujiangamiza ni nini? Ni kwa sababu hawa jamaa zako hawataki kukuamini.
Sasa hii yatuonesha sisi namna gani moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulivyokuwa umeangata ndani mahaba ya kuwapenda wengine, hata kama ni Abu Jahli, hata kama ni Abu Sufyan, hata kama ni Umayya, hata kama ni Abu Lahab, yeye ana hamu, ataka kuhakikisha watu wale wataingia peponi. Ataka ile kheri alionayo yeye, ule uongofu alionao yeye uwe si wake peke yake, awe ataweza kushirikiana na wenzake na kila ambao yeye aweza kumfikishia kitu kama kile. Kwa hivyo ndugu zangu, kama nilivyowaambia, barnamiji za mitumi zimekuya kutulelea katika tabia hii. Kwa nini? Kwa sababu dini jamanini iko sehemu mbili. Dini nakusudia hapa si mafundisho yake, nakusudia katika utekelezaji. Sisi Waislamu tuna mwongozo wa kidini kutoka tukiamka mpaka tukilala twautekeleza. Lakini mwongozo huu una sehemu mbili na una pande mbili. Kuna upande wa alaqatul abdi bi rabbi, unaoelezea mahusiano ya mja na Mola wake, basi yani relation yako na muumba wako. Wewe unaposali, unapotekeleza ibada ya sala, watekeleza mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hahusiki. Naam, athari za mahusiano yale zaweza baadaye zikamgusa mwingine, lakini yale mahusiano yenyewe hakuna mtu kati. Wewe unapotekeleza ibada ya saum, ya kufunga, watekeleza mahusiano yako na Mola wako, na kadhalika zile tunazoziita al-ibadat. Hii tunaita ni alaqatul insani ma'man ma'a rabbi, pamoja na Mola wake. Kisha dini imekuya pia katika miongozo yake kutupa mwongozo wa alaqatul insani ma'a ghairi. Sasa mahusiano ya mwanadamu na mwenzake. Dini kinyume na wa magharibi ambao wameupeleka Ukristo sana hapa. Ukristo umebakishwa katika fikra kwamba dini ni mahusiano ya mtu na Mola wake, kwisha. Enda msikitini ukaswali, ukitoka dini haikuhusu tena. Ngoja Ramadhani ingie ufunge, ukitoka dini haikuhusu tena. Ngoja siku za haji uende zako haji, ukimaliza dini haikuhusu tena. La, Uislamu waangalia pia mahusiano ya mtu na wenzake. Na hapa ndipo mtakuja kuona hili neno linaloitwa secularism au Waarabu wanaliita al-ilmania. Ilmania ni mfumo ambao ndio watutawali leo wa kisiasa katika maisha yetu, unaoamini kwamba dini haina mahusiano na maisha ya mwanadamu kati yake yeye na wanadamu wengine. Kwa hivyo ndio utakuta siasa si mahusiano ya mtu na Mola wake moja kwa moja. Siasa ni mahusiano ya mtawala na mtawaliwa. Kwa hivyo ni alaqatul insani bil insan. Ndio utaona wameitoa kwenye dini. Uchumi si alaka ya mja na Mola wake moja kwa moja. Napenda kutilia mkazo, msisineni kwamba Mungu haingilii moja kwa moja. Ni mahusiano kati ya mtu ima na zitu, yani ima ni alaqatuka ma'al mal, wewe na mali, wewe na ardhi, wewe na mashamba, au alaqatuka ma'a nas pia, kama pale kunapokuwa na mwajiri na mwajiriwa. Hapa pia kuna alaka baina ya watu wanafanya kazi kwa malengo ya nini? Ya kiuchumi. Hapa dini waitoa wao. Sasa tuje, sitaki kuingia kujadiliana na hawa leo. Nachokitaka mimi, dini ya Uislamu imekuya na misingi hii miwili. Msingi wa kwanza wa mahusiano ya mtu na Mola wake, kuna kitu wakiita al-ikhlas, ndiyo ruhu. Zile zingine zote ni mwili. Ruhul ibada ni an-niyatu wal-ikhlas.
Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Ikikosekana ikhlas, ibada zote, swali raka 1000, hiji mara 100, funga kila siku, ikikosekana ikhlas ni mwili usokuwa na ruhu, na mwili ukikosa ruhu hauna athari yoyote. Kwa hivyo kabla hatujapigana kufanya ibada, ndugu zangu, tupigane sana kujenga kitu kinachoitwa al-ikhlasu bainana wa baina Allah katika ibada hiyo. Toa nije upande wa pili, upande wa mahusiano ya mtu na wanadamu wenzake, ruhu yake ni nini? Kule ruhu ni ikhlas, nimewaambia katika alaqatul insani bi rabbi, katika alaqatul insani ma'al insan, ruhu yake ni nini? Alhub. Ni haya ni yazungumzao mimi, hubbul ghair. Chochote unachomfanyia mwenzako lazima kiondoke kwenye msingi wa mpenda. Kama vile chochote unachomfanyia Mola wako katika kumwabudu ni lazima kiondoke kwenye msingi na ikhlas, na muabudu yeye peke yake. Ibada ikikosa ikhlas ni kakwa, na haya mahusiano yetu yakikosa hub ni kakwa. Hata nataka kwenda mbali, hata unapomkosoa mtu, hata unapompunish mtu, mathalan kama uko katika nafasi ya punishment, mathalan wewe ni mzazi wa mpunish nani? Mwanao. Wewe ni mwalimu wa mpunish nani? Mwanafunzi wako. Wewe ni mkubwa kazini wa mpunish nani? Mfanyikazi wako. Hata kama uko katika mauqi ya kuadhibu, iwe msukumo wa adhabu ile, annaka tuhibbuhu, kwamba wewe wafanya nini? Wampenda. Litawezekana hili? Pengine mwajiuliza nyinyi. Naam, sote hapa la tujiulize, sote hapa ambao tuko watu wazima sasa yao, hatukupijwa na wazazi wetu? Hatukupijwa? Baada ya kimo hiko ulichonacho, kuna siku katika moyo wako wewe umeona chuki yoyote kutokana na kile kipijo cha mzazi wako, hususan mamako mathalan? Bali wanena rabbi ighfir rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sana mama ya kile kipijo alichokuwa akinipiga ndio huyu mimi nimekuwa leo, ndio ameweza kunilinda nisiharibike, ndio ameweza kunifanya nisome. Kwa hivyo maana wewe waona kipijo kile kilikuwa ni kipijo cha mahaba, si kipijo cha chuki. Ndio naokusudia mimi. Ule mzazi anapomwadhibu mwanawe, amuadhibu kwa sababu ampenda, na kwa sababu ataka kumrakibisha, na kwa sababu ataka maendeleo yake. Kwa hivyo ndugu zangu, msingi muhimu huu tunataka tuurudie. Pili, wakati tunapourudia msingi huu, nitakuja kusoma baadhi ya hadithi, tuwe na hadhari sana. Na nafanya mukara na sitaki kuzungumza ibada leo. Tumesema ruhul ibada ni nini? Al-ikhlas. Tupo jamanini vizuri? Na afatul ikhlasi ni nini? Maafa makubwa yanayoharibu ikhlasi ni nini? Arriya. Sio arriya, kujionesha, ambao mimi nasali huku nanena lillahi taala, ndio hiyo ikhlasi, qurbatan ila Allahi taala, lakini ndani ya nafsi yako wewe wataka watu wakuone wewe ufanya nini? Wakusifu, jamaa usali sana ule mpaka ametoka paji la uso hapa limohuyaya. Hiyo ni ria. Au wewe watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kusaidia watu, lakini huoni raha mpaka kufuatilie nini? Kutangaza mambo yale, ushatia maafa amali yako. Kwa hivyo afatul ikhlasi hiya riya na afatu hubbil ghair. Hapa nataka kurudi hapa mimi, hiya hubbul ghair Ni yale nilowaambia majuma yaliyopita, ni inapovaa nguo za hubul ghair, lakini ukweli wa mambo ni hubu dhat. Kuwa chonjo sana unapotaka kujenga mapenzi kwa wenzako, usidanganywe na nafsi yako. We na nafsi yako hapa ikakudhihirishia wewe wenda kwa ajili ya mapenzi, kalama fil haqiqa wewe wenda kwa ajili ya hubu dhat. Nitawapa mifano. Siku ile niliwapa mfano wa mgonjwa na nani na daktari. Leo ulimwenguni, ulimwengu umegawanywa, kuna dola wanaziita dualul alamil awwal, dola za ulimwengu wa kwanza, sio? Au dola zimezoendelea. Kisha kuna na dola za ulimwengu wa tatu, kina sisi, dola za kusaidiwa, kutokealo mpaka tupige foleni twende tukatukue nini misaada. Na alhamdulillah ya mdomoni, si ya moyoni. Alhamdulillah kina Amerika, kina China, kina Russia, Waingereza, Wafaransa, kukitokea tatizo zaidi huko Afrika, wao ndio huwa wambee, tukuani milioni 50 hizi, tukuani bilioni 1 hii, tibuni ndaa, tibuni maradhi, nini. Sasa lile tendo la misaada wanaotupa sisi, ukiliangalia dhahiri yake latokamana na hubul ghair, kwamba hawa ni watu sasa, wallahi wana ubinadamu. Hata sisi wengine tunasema wallahi fadhali wazungu bana, wana ubinadamu bwana, huyu kutusaidia sisi huku kutuondoshea ndaa, huyu kutusaidia sisi kutuondoshea maradhi. Lakini ukweli wa mambo ile ni hubul ghair ama ni hubu dhat. Neema wanazozipora huku kwetu ni mfano wa mtu aliingia kwa mtu usiku giza, akamjepea kila kitu. Mwenyewe alikuwa uweshe pengine milioni 5, akamjepea mpaka nguo, kila kitu. Ule jamaa akawa hana hata nguo ya kuvaa, hata chakula. Asubuhi akapita pale, umuuliza unani? Anambia leo hata chakula. Ngoja bana. Akatoka mbio akaenda dukani, akamtukulia bandali ya unga ngano, akamtukulia na sukari kilo 10, akamtukulia na nguo. Akaenda nyumbani akawaambia jamaa, hala kama kuna nguo hamuzitaki tena zile za mitumba mitumba ni pani. Akapewa, akatoka na makamera na media, zombo za habari, uyao kumsaidia huyu bwana. Katika milioni 5 alizotukua, zile alizorudisha hazifiki hata shilingi elfu ngapi? 50. Sasa ile ni kuziba uovu wake na kujidhihirisha kwamba yeye uko katika hubul ghair, lakini ukweli wa mambo ni zambo. Misaada mara nyingi tunayopewa sisi na hizi dola ni zambo za kutunyanyasa, ni zambo za kuendelea kupora kheri za Afrika, ni zambo za kutufanya sisi pia ni uwanda wa majaribio. Kuna dawa mpya yataka kujaribiwa, kama leo hii haitumiki Amerika, hii sijui haitumiki wapi, hii ya Afrika tu, kuna mpaka mwisho. Hivi ndivyo watu weshe hawa, kama kizizi cha panya ama kizizi cha nani cha kadhaa. Nendani Afrika mkajaribu hii, nendani Afrika mkapeleke hii. Sasa haya ni mambo mimi nayazungumza kwa mifano mikubwa, na katika sisi kwa sisi tuwe na hadhari sana wakati tunapokuwa marafiki na wakati tunapodhihirisha mapenzi, yawe ni mapenzi safi, hayana ndani nguo ya kiubinafsi na kuwapatikwa ndani maslaha ya kibinafsi yakavishwa nguo kwamba wewe wapenda sana watu. Poleni jamanini, utakuta haya maneno mimi nimewahi kuyazungumza nyuma, hususan wale watu waliokuwa na zeuzi kubwa na mali na wakawa huzunguka wakinena wao walizaliwa Amu ama walizaliwa Lamu, na pengine akitembezwa barabarani akiambiwa tu identify vijana 10 ama watu 10 kwa maina yao, hawezi hata mtaani kwao. Mara ghafla baada ya miaka 40 50 amezuka, amekuwa yeye yuhibbuna.
Jamanini, mupo na mimi? Atupenda na ataka kutuletea maendeleo na ataka sijui kutufanyia kadhaa nini. Hizi zote ni hubbul ghairi, zimevishwa nguo tu, ndani ni hubu dhati. Wewe ulikuwa uko wapi siku zote? Pengine ni mtu ulikuwa twatanena hana lake hana chake. Wewe umetembea mamlaka makubwa makubwa, zeo zikubwa zikubwa, sijui ulikuwa nani, sitaki kutaja mpaka niambiwe, pengine nalenga watu. Lakini wengi, wala silengi mtu mmoja. Aktharia leo ya hawa sibandia Kenya siku hizi kuna ono msamiati wa big boys, sio? Hawa big boys wetu hawa wa sehemu za juu sana. Sizungumzi hawa ma MCA mimi manani huku ambao tuko nao mtaani. Mimi nazungumza wale big boys. Wengi katika wao tumewayua tena, washakuwa wazee wamehotoa chongo. Sasa zitu kama hizi zaharibu ule ubinadamu. Ndugu zangu, nataka kabla ya kuendelea kumaliza niwasomee baadhi ya hadithi, takriban hadithi 5 ama 6 kulingana na wakati utakavyokutukundukia. Hadithi ya kwanza amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena rasul aqli. Taban, akili si chombo cha kimwili kwamba ni material, lakini mara nyingi chafananishwa kwa sababu akili ina stages pia. Sasa katika stage za akili kuna kichwa, kuna mabega, kuna kifua, kuna mpaka maguni ukutini. Sasa Mtume atuambia ile level ya u, rasul aqli, kiwango cha u cha akili ni nini? Asema baada dini, inakuja katika namba ya pili katika orodha. Kwanza ni dini. Akili ikiwa haina dini ni akili haina kichwa. Ehe, baada ya dini ni nini kinachofuatia? Atwambia atawaddudu ila nas, ni kujipendezesha kwa watu, ni kuwapenda watu, ni kujivutia kwa watu, yani ni kutengeneza mahusiano ya kimapenzi na nani? Na watu. Atawaddudu ila nas, kisha wastinaul khair, na kufanya mambo, kuwafanyia watu mambo ya khairi. Ila kulli barrin wa fajir, tena usikague baina ya mwema ama mwovu. Wakati ukitaka kuamiliana na watu kwa kheri, usipange listi yako, usihukumu watu, usiingilie mahusiano ya mtu na Mola wake, kwamba huyu ni kadhaa, mimi sitoamiliana naye kwa uzuri, huyu ni kadhaa. La, ila kulli barrin wa fajir. Hadithi ya pili amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena inna Allaha subhanahu yuhibbu an takuna niyatul insani linnasi jamila. Mungu apenda sio tu wafanyie watu kheri, nia yako kwa watu, antakuna niyatul insan, nia yani hisia zako kwa watu ni hisia mzuri, kwa sababu mwanadamu aanza kwenye hisia. Ikiwa hakuna hisia mzuri, hata ukawafanyia mambo mazuri hayana maana. Ni mambo mazuri yatangamane na hisia mzuri. Al-Imamu Musa al-Kadhim alayhi salam atwambia, inna ahla al-ardhi, hawa watu wa ardhini, la marhumuna, wanarehemewa na Mungu wao. Hizi rehma mnaoziona, umeinuka mzima, huna maradhi, umepata riziki yako, afya yako, watembea, mambo yako ya kuendea. Pengine wewe ukijiuliza, mimi na Mola wangu hata sijafanya mambo mazuri kiasi hiko, bali pengine listi yangu yote ya kila siku ni mbovu, lakini mbona rehma za Mwenyezi Mungu zaendelea kuteremka? Mwajua sababu yake? Imam Kadhim atuambia wataendelea kurehemewa matahabu, maadamu wakali wapendana. Na hii hadithi naomba watu waisikilize vizuri sana. Ikiwa katika jamii watu wana tabia ya kupendana, milango ya rehma itafunguka.
Kinyume chake, ikiwa twaishi katika jamii hatupendani, twatukiana, chuki nini, swala na nyingine zote haziwezi kutusaidia kitu. Ndipo pale si twainuka kila asubuhi kuovu, kila kuchapo mambo yaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hubun. Imam Kadhim asema sababu ya kuteremsha rahma kutoka mbinguni ikawateremkia watu, ma tahabu, kwanza bado wapendana. Pili, waaddul amana, na bado kuna kuaminiana, bado kuna kufanya nini? Kuaminiana. Waweza kumwamini mtu na akaaminika. Kukikosekana kuaminiana, haya ni matatizo jamanini leo. Hakuna rahma ya Mwenyezi Mungu itateremka katika jamii. Tatu, waamilul haqa, na wakawa watenda haki katika maisha yao. Hadithi nyingine amepokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema, ablaghu ma tustadarru bihi rahma, chombo bora zaidi kinachokuvutia wewe neema na rehma za Mwenyezi Mungu. Wataka kukiua kama mambo yako si mazuri, wataka chombo muhimu cha kuyafanya mambo yako yawe mazuri ni kitu gani? Asema antudhmira li jamii nasi rahma, weka katika hisia yako huruma ya kila mtu, mpende kila mtu. Hiki ni katika chombo ambacho kitakufungulia milango ya kheri. Abul Hasan katika hadithi aliyopokewa tena Amirul Mu'minin anena, atawaddudu ila nasi nisfu al-aql, kujipendezesha kwa watu ni nusu ya akili. Namaliza hadithi ya Imam As-Sajjad Zainul Abidin alayhi salam akimuhusia mwane, amwambiaje? Amwambia, ya bunayya, e mwanangu. Na hizi nyasia za watu kuhusia wana wao huwa ni mzito sana, kwa sababu mtu anapomuhusia mwane hutoa kikondo, krimu yote alionayo. Amwambia, ya bunayya, e mwanangu, if'alil khair, fanya khairi, ila kulli man talabahu minka, kwa kila anayekuijia kutaka umfanyie kheri. Fa in kana min ahli, akiwa yule aliyokuja kutaka kheri kwako ni katika wanaostahiki kufanyiwa kheri, faqad asabta mawdhi'a, umeiweka kheri mahala pake. Wa in lam yakun min ahli, na ikiwa ule aliyekuja kutaka kheri kwako si anayestahiki, hastahiki, si mtu wa kheri, kunta anta min ahli, wewe umejiweka nafasi yako. Sijui mmemuelewa jamanini? Yani anayekuja astahiki kufanywa kheri mfanyie. Ukifanya hivyo umeiweka kheri mahala pake, yani umempa mtu astahikio kupewa kheri. Akija asiyostahiki kheri mpe, ingawa umeiweka kheri mahala si pake, lakini umejiweka wewe mahala ambapo ni pako, kwa sababu wewe ni ahlul khair, wewe ni mtu wa kheri. Ndugu zangu wapendwa, hapa ndipo nataka nihatimishe khutba yangu hizi mfululizo kwamba lazima tujenge msingi wa kupendana, na ni safari ndefu, na minal asaf kila asubuhi mambo yanaendelea katika uwanda wa Kiislamu, sawa katika siasa, sawa katika dini, katika madhehebu. Mitaimbo ni mingi sana inaojenga chuki baina ya watu badala ya kujengwa mapenzi baina ya watu. Naam, tukhtalifiane, tupishane kimisimamo. Hatuwezi kuwa sote misimamo mimoya, hatuwezi sote kuwa mrengo mmoja, lakini tusikubali ikhtilafu zetu za kisiasa, ikhtilafu zetu za kimitazamo, za kimadhahabi, za kidini zijenge chuki baina yetu na zitupokonye kiungo cha kupendana. Ulimwengu leo unavoenda, matatizo makubwa yaliyoko ni kukosekana kupendana watu. Ni kitu kinachoitwa hubbul ghair, hakuna. Mtu aweza kufanya jambo ambalo yasikitisha jamanini, sio tu laangamiza wenzake, laangamiza kizazi chake.
Sisi twaona hapa kwenye hii mii tunayoishi ni kama twaishi mahoteli yani. Kama wewe umeingia hoteli, bershiti ikiraruka shauri zake kwa sababu wewe wapita ndia. Godoro likichafuka shauri zake kwa sababu wewe umeingia kulala umelipa. Sisi twasahau kwamba hii ardhi, hii mii, hii historia, hizi mila, hizi dasturi, hizi tumezirithi sisi na tutazirithisha kwa vijana zetu na zitaendelea kwa wajukuu wetu. Kwa hivyo lolote baya tunaloliasis kwa mtazamo wetu finyo kwamba mimi nafanya haya maadamu nitabaki mimi miaka 5 kwenye utawala. Shekhe, tutakupa yote wewe mpaka katiba ikutoe. Ni ngapi? Ni 10. Tutakupa yote wewe, hata katiba ikikutoa sisi tutabadilisha, tutafanya BBI yako ubaki milele. Utaishi milele katika hii dunia? Huishi. Uko tayari kuharibu mustakbali wa kila kitu kwa sababu tu wewe ubaki kwenye utawala, kwa sababu tu wewe upenyeze mambo yako kwenye utawala. Mwano, mjukuu wako, shangazi yako, mwana wa mjombako, familia yako huioni. Kwa sababu gani? Akili yote imefremiwa na hubu dhat, umimi peke yake. Hutaki kujua wengine watakwendaje. Na ndio utakuta ukipanda juu toka kwenye kaunti nenda leo. Majuzi twamsikia rais wa nchi ambao watu wengi wamecomment kwamba yeye kama rais alikuwa hastahiki kuzungumza mambo yale. Asema kila siku kwa jepwa bilioni ngapi? Bilioni 2. Kila siku. Kila siku katika nchi. Sasa wewe wafanya nini? Na wewe juzi ulituambia ni simba si paka. Sio jamanini? Si juzi alituambia ni simba si paka yeye. Sasa wafanya nini? Kwa nini usimba wako, na mimi sitaki kuzungumza kwenye mirengo ya kisiasa, lakini nitataka tu yaone. Kwa nini usimba wako walekezwa kwa watu fulani tu? Mfano Sonko, na siko kunena kwenye Sonko ni mswafi pia. Kwa nini hono usimba? Kwani hao waje pao bilioni 2 kila siku ni mrengo gani? Ni wakina nani? Ni wafuasi wa nani? Lakini mumetengeneza nchi hivi, mumeitengeneza nchi kwenye ukabila, mumeitengeneza nchi kwenye ubinafsi, mumeitengeneza nchi kila mtu akiingia katika miaka 5 ataka kuhakikisha kile atakachokuweza kunyakua amefanya nini? Amenyakua, na yeye amekuwa amemaliza, yani kile kilichobaki. Hii ndio nchi. Wote leo asilimia kubwa walioko na mawazo ya siasa ni vipi watakwenda kutajirika, ni vipi watakwenda kupora. Ni nani alioitengeneza nchi namna hii? Ni nani waliokuwa katika uongozi wa hii nchi kwa miaka mingi sana? Na wewe umetuambia yuzi kwamba nchi miaka yote hiyo imetawaliwa na makabila mangapi? Mawili peke yake. Kwa hivyo zaidi ya miaka 50 ni famili zenu peke yake zilikuweko katika hii nchi, na ndio zinaotukua majukumu ya yote yaliyoko ndani ya nchi, uchafu ulioko, corruption iliyoko, ukabila ulioko katika hii nchi, ni nyinyi mumeutengeneza. Kwa sababu Waarabu watuambia, baba akipiga ngoma usiwalaumu vijana kufanya nini? Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban, ule mshairi asema fala talumi sibyana fihi ala raqsi, akiwa mwenye nyumba ndio ushishie tabli lile ufanya nini? Hupiga. Sasa hawa vijana wa kidansi wana matatizo gani? Hakuna matatizo yoyote. Turudini katika msingi wa kupendana kama binadamu, kabla ya kuangalia kabila zetu, kabla ya kuangalia dini zetu, kabla ya kuangalia madhehebu yetu, kabla ya kuangalia mirengo yetu. Na mimi nazungumza na hawa wanasiasa, rudini kwenye Uislamu, muusome Uislamu uliweza vipi kutengeneza taifa la Kiislamu lenye makabila tofauti, lenye mataifa tofauti, na wakawa ni ndugu na ni watu wapendana na ni watu wameshikana mkono. Rudini katika Qur'ani, rudini katika Uislamu, musome mafundisho kama haya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim.